Rais wa Taiwan ametoa sauti ya dharau alipokuwa akimkaribisha Spika wa Bunge la Marekani Nancy Pelosi, huku China yenye hasira ikijiandaa kwa mazoezi ya kijeshi karibu na ufuo wa kisiwa hicho kulipiza kisasi kwa ziara hiyo. Pelosi alitua Taiwan siku ya Jumanne licha ya msururu wa vitisho vikali kutoka kwa Beijing ambayo inakiona kisiwa hicho kama eneo lake na ilisema ingechukulia ziara hiyo kama uchochezi mkubwa.
The story of Taiwan is an inspiration to all freedom-loving people.
Hadithi ya Taiwan ni msukumo kwa watu wote wanaopenda uhuru nchini Marekani na duniani kote. Kutokana na changamoto kubwa, imeunda demokrasia inayostawi, mojawapo ya nchi zilizo huru zaidi duniani, inaongozwa kwa fahari na mwanamke. China ilijibu upesi ikimwonya balozi wa Marekani nchini Beijing kuhusu matokeo makubwa sana na kutangaza mazoezi ya kijeshi kuzunguka Taiwan.
面对持续且刻意升
Ikikabiliwa na vitisho vya kijeshi vilivyoimarishwa kwa makusudi, Taiwan haitarudi nyuma. Tutashikilia kwa udhibiti uhuru wa taifa letu na kuendelea kushikilia safu ya ulinzi kwa demokrasia. Wakati huo huo, tunataka kushirikiana na kufanya kazi kwa umoja wa demokrasia zote ulimwenguni, kulinda kwa pamoja maadili ya demokrasia.
共同维护民主的价值。
Pia alimshukuru Pelosi kwa kuchukua hatua madhubuti kuonyesha msaada wao kwa Taiwan katika wakati huu muhimu.
佩洛西议长是
Spika Pelosi kwa hakika ni mmoja wa marafiki waliojitolea zaidi wa Taiwan. Wawakilishi hapa leo wote ni viongozi muhimu katika baraza la mawaziri na kwa muda mrefu wamekuwa wakifanya jitihada za kuendeleza uhusiano wa Taiwan na Marekani katika nyanja zote. Tunashukuru sana kwa kufanya hili, kutembelea Taiwan ili kuonyesha uungwaji mkono thabiti wa bunge la Marekani kwa Taiwan.
韩式的支持。
China inajaribu kuiweka Taiwan pekee katika jukwaa la dunia na inapinga nchi kuwa na mazungumzo rasmi na Taipei. Pelosi, wa pili kwa wadhifa wa uraisi, ndiye afisa wa ngazi ya juu kabisa aliyechaguliwa na Marekani kuzuru Taiwan katika kipindi cha miaka 25.
Today, our delegation
Leo wajumbe wetu ambao ninajivunia sana walikuja Taiwan ili kuweka wazi wazi kwamba hatutaacha ahadi yetu kwa Taiwan na tunajivunia urafiki wetu wa kudumu. Hapo awali Pelosi alisema kikundi chake kilikuja kwa urafiki na Taiwan na kwa amani katika eneo hilo. Utawala wa Rais Joe Biden ulisema katika maandalizi ya ziara hiyo kwamba sera ya Marekani kuhusu Taiwan bado haijabadilika.
Indeed, the people of Taiwan have proven
Wananchi wa Taiwan wameuthibitishia ulimwengu kwamba kwa matumaini, ujasiri na azma inawezekana kujenga mustakabali wenye amani na ustawi, hata kwa kuzingatia changamoto zinazokukabili. Sasa zaidi ya hapo awali, mshikamano wa Marekani na Taiwan ni muhimu, na huo ndio ujumbe tunaoleta hapa leo.
we are bringing here today.
Hii inamaanisha uungwaji mkono kwa serikali yake, huku akitambua kidiplomasia Beijing juu ya Taipei na kupinga tangazo rasmi la uhuru na Taiwan au kunyakua kwa nguvu na China. Wakati ikulu ya White House inaeleweka kuwa inapinga kusimamishwa kwa Pelosi huko Taiwan, msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby anasema ana haki ya kwenda anapopenda. Baada ya Pelosi kuwasili Jumanne usiku katika ndege ya kijeshi baada ya siku nyingi za uvumi kuhusu mipango yake, Wizara ya Mambo ya Nje ya China ilimwita balozi wa Marekani Nicholas Burns. Jeshi la China lilisema liko kwenye tahadhari kubwa na litazindua safu ya hatua za kijeshi zilizolengwa kujibu ziara hiyo. Mazoezi hayo yatajumuisha ufyatuaji wa risasi za masafa marefu katika mlango wa bahari wa Taiwan ambao hutenganisha kisiwa hicho na China bara na kutandaza njia muhimu za meli. Eneo la mazoezi ya Wachina litakuwa ndani ya kilomita 20, takriban maili 12 kutoka ufuo wa Taiwan katika baadhi ya maeneo kulingana na ratiba zilizotolewa na jeshi la China.
台湾会尽最大努力
Tutafanya chochote kinachohitajika ili kuimarisha uwezo wa kujilinda na Taiwan. Taiwan imejitolea kudumisha amani na utulivu katika mlango bahari wa Taiwan na tutaifanya Taiwan kuwa nguvu kuu ya kuleta utulivu kwa usalama wa kikanda, kuhakikisha Indo-Pacific huru na wazi.
关键稳定的力量。
Japani, mshirika mkuu wa Marekani katika eneo hilo, imeelezea wasiwasi wake kwa China juu ya mazoezi hayo, huku Korea Kusini ikitoa wito wa mazungumzo ili kudumisha amani na utulivu wa kikanda. Kulikuwa na kikundi kidogo cha waandamanaji wanaounga mkono China nje ya bunge pia.
我不希望战争。
Sitaki vita na sitaki mwakilishi wa Marekani atembelee Taiwan rasmi. Tumetia saini makubaliano ya amani ya Cross Strait na dunia nzima inatambua China moja tu. Ikiwa Marekani itaitembelea Taiwan rasmi, je, ina maana kwamba wanavunja mkuu wa China? Kisha tutakuwa Ukraine ijayo. Hatutaki vita.
Taiwan na China inategemeana kiuchumi. Sote tunatumai maisha yetu yanakuwa shwari kiuchumi.
China imeapa kuinyakua Taiwan inayojitawala na ya kidemokrasia siku moja kwa nguvu ikibidi. Uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwezi Februari ulizidisha hofu nchini Taiwan kwamba China inaweza hivyo hivyo kufuata vitisho vyake vya kutwaa kisiwa hicho.
今年俄罗斯入侵
Uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine mapema mwaka huu umefanya usalama juu ya mlango wa bahari wa Taiwan kuwa mwelekeo mwingine wa tahadhari duniani kote. Uchokozi dhidi ya Taiwan ya kidemokrasia ungekuwa na athari kubwa kwa usalama wa Indo-Pacific nzima.
地区的安全都
Asia Gamba, Mwanzo TV.